Habari yako?
Ehe, hapo sawa. Mimi niko vizuri.
Uko poa kabisa.
Eh, beautiful.
Zanzibar ni njema.
What's your name?
Fatma Juma.
Wow, mashallah. Mpendeza. Zanzibar kweli ni?
Kwetu Tanga.
Kwenu Tanga?
Yeah.
We Mzigua. Sio mchezo.
Okay.
Hebu leta maneno bwana.
Tukianza na mechi ya kesho ambayo fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane. Unaiona Simba na nafasi ya kushinda siku ya kesho?
Ah, huwezi ukasema hivyo labda kizalendo, lakini kama mtu wa mpira lazima uongee mpira wenyewe kwamba atashinda moja kwa moja. Sasa hiyo itakuwa ni kubashiri, na mimi sio shehe ya haya wala sio mlisi wa shehe ya haya, lakini ukizungumzia atmosphere na home ground advantage, Simba lazima umpe nafasi ya kushinda kwenye mechi, lakini kwenye pitch hapo ndipo utaenda kuzungumza kiufundi zaidi kwamba ili ashinde anapaswa kufanya kitu gani na anacheza na timu ya namna gani. Kwa hiyo ukiniuliza swali la Simba kesho anaenda kushinda, nitakwambia labda kutokana na atmosphere, mamlaka ya hali ya hewa TMA ilitangaza kwamba hizi siku 3 hakutakuwepo na mvua, kutakuwa na hali ya joto kama ambavyo leo umeona joto hili ambapo tumepasuka vibaya mno na hili joto na hilo na kesho pia joto litakuwepo. Kwa hiyo kutokana na hiyo atmosphere unaweza ukampa nafasi ya kimazingira pia Simba kushinda. Unajua kuna wakati kama unaweza ukashindwa kumbeat aliyokuzidi quality, kuna factors ndogo ndogo ambazo zinaweza kufanya wewe ukashinda pia mechi. Kwa hiyo hizo factors ni pamoja na climate, maana hali ya hewa, lakini pia na faida ya uwanja pia huwa nyumbani, ingawa kwa Simba sio uwanja wake wa nyumbani, ni kama neutral ground, kwa sababu uwanja wa Mkapa ndio uwanja wa Simba, na nikiwaambia watu uwanja wa Mkapa ni uwanja wa Simba, watu wanaweza wakasirika huko. Unajua kuna watu sukari zao ziko karibu sana, yaani mtu sukari ikipanda anaweza haja aanze kunitukana hapa sasa hivi kwenye comment kwamba ah, sasa Simba vipi tena? Ule ni uwanja wa Simba kwa sababu ndio uwanja ambao anautendea haki. Yaani ukishasikia kwa Mkapa atoki mtu, of course. Na moja ya kauli ya Mamadou Lamine Kamara, nyota wa timu ya taifa Senegal, lakini bwana mdogo yule ambaye amevaa jezi namba 6 aliwafunga Simba utosi wa maana sana, alipiga katika uwanja wa Manisi Postedi Berkane pale, aliongea kwenye press conference na akasema wazi, ili kudhihirisha ile ni uwanja wa Simba, uwanja wa Mkapa. Kama alimaliza, yani hamna haja ya mimi friji bovu nianze kutumia nishati yangu naeleweshe watu uwanja wa Mkapa kwa nini uitwe uwanja wa Simba. Ni kwa sababu hadi Kamara akasema kwamba tungecheza kama endapo tungeenda kucheza na Simba katika uwanja wa Mkapa tungefungwa. Katamka leo kwenye press conference au Kiarabu hujasikia mama? Unaelewa Kiarabu eh?
Anakiongea na kipiga kabisa.
Eh, na huko mwishoni akasema neno khalas. Khalas kwa maana sisi tungekuwa hatuna kitu. Au akasema mafi shughuli, yani shughuli yetu sisi ingeishia hapo. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwamba uwanja wa Mkapa Simba anajua kuutumia zaidi, lakini wanacheza katika uwanja wa Amani, lakini ni uwanja pia ambao umewapa Simba fainali. Kwa hiyo una faida mara mbili. You never know, Mungu alipanga Simba achukue ubingwa katika uwanja wa New Amani kwa sababu ndio uwanja uliowapeleka wao fainali. Kwa sababu kama unakumbuka Simba alicheza na Stellenbosch, wamecheza hapo, Simba akapata goli 1-0. Anaenda Moses Mabhida pale, anatoka suluhu ya bila bila, bao la Jean Charles Ahoua kaskazini mwa uwanja linamaliza shughuli. Kwa hiyo inawezekana pia hizi ni nadharia pia, unajua hizi sasa sio kimbinu wala sio kiufundi, hizi ni nadharia, kwa sababu wakati unapambana pia mwenzako pia anapambana pia, lakini ukija sasa kitaalamu uwanjani kwenye mechi yenyewe RS Berkane, to be honest, ukizungumza kabisa kutoka ndani bila makando kando na bila kificho na bila unafiki, wana kikosi bora sana, yaani wana quality kubwa compared to Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia kwenye base yao ya eneo la ulinzi, base ya midfield, base yao ile ya eneo la forward line, wote wamekamilika. Yaani anayeanza na anayetokea bench the same quality, anakuofa kile kile ambacho ametoka kuanza kwenye first 11. So kwa Simba ukiangalia depth ya kikosi chao ni kidogo, wana depth, kikosi chao ni kikubwa, kikosi ni kikubwa, lakini unaangalia quality yao wanaoanza first 11 ni tofauti na wale wanaotoka pia bench kwa ajili ya kwenda kusaidia. Mfano juzi alitoka Kibu if I'm not mistaken, akaingia Valentine Ouma, ilikuwa ni tactical sub, ilikuwa ni sub ya kiufundi ile. Lakini wale jamaa anatoka Osama, sasa hivi kuna chuma kimerudi kimepona, utaona namna ambavyo wameimarika katika maeneo yote. So kwenye quality ya kikosi wako bora sana, na ndio maana walishinda ugenini goli 2-0, lakini ingawa wao pia wanajilaumu kwamba kwa nini hawajashinda zaidi ya hiyo goli 2, wakiamini kwamba mnyama ni mtu wa kupindua meza. Wanajaribu kuangalia namna ambavyo mnyama amepita pita kwenye maeneo yake mpaka anafika hatua hii, ni kwamba Alikuwa anafanya comeback, alifungwa na Constantine goli 2-1 kule Algeria. Simba anaenda kumfunga goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wale jamaa wanapozungumza vile sio kwamba wao hawajui, wanapitia rekodi za Simba, ameshinda shindaji mechi zake. Kwa hiyo
Hapo kwa kwenye Benjamin Mkapa, unaiona mechi kuleta huko Zanzibar pengine kumewaathiri wachezaji kisaikolojia?
Yes, somehow. Of course kwa muda ule hata wewe ulikuathiri. Uongo kweli? Mbona unatabasamu? Kwa sababu uko Zanzibar, sasa hivi ungekuwa Dar es Salaam unajiandaa kwa Mkapa, ilikuathiri kwa namna moja ama nyingine. Sababu lazima uvuke maji, lazima ujiandae. Kwenda na kurudi ni 70,000 kwa VIP, lakini ile 35 yako kwenda na kurudi inakuuma, sio? Hoteli, chakula huku Zanzibar ni kama nchi nyingine pia. Kwa hiyo utaona wazi namna ambavyo inaathiri kwa wachezaji, ni waathiri, lakini faida yake ni kwamba taarifa ilikuja siku 4 siku 5 kabla ya mechi. Kwa hiyo wachezaji walivaa tayari husika kwamba okay, hii tayari imeletwa New Amaan Complex, wakarejesha akili zao kwamba tunacheza katika uwanja wa Amani kama Mkapa, na wakasema hii ni ardhi pia ya Tanzania. Kwa hiyo wanaamini kwamba lolote linaweza likatokea. So mwanzo lazima washtue, walikuwa very, very shocked, lakini nafikiri viongozi wa Simba waliwaisha timu haraka zaidi huku na wachezaji wakapata nafasi pia ya kuweza kuelewa mazingira haraka na wamefika mapema. Kwa hiyo kwangu naweza nikaamini kwamba mechi inaweza ikawa simple kwa sababu tayari wameshaelewa kwamba sasa hata tupige kelele na kafu haitawezekana tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ilichangia kwa wachezaji kuweza kidogo kughafilika, kwa maana kuanza kuwa na mawazo, lakini mwisho wa siku najua wamepokea na wamekubali. Na kingine ambacho pia kinaweza ikasaidia ni kwamba unaona pia gharama zote za maandalizi ya uwanja amechukua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Huyu ni Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, kwa maana ameondoa zile gharama za Simba, yeye amezibeba, imeendelea kuwatia pia motivation. Na pia kingine ni kwamba watakuwa wanaonekana Watanzania hapa 15,000 wale ni Watanzania, visiwani na bara wanaungana. Kuna ladha ya visiwani, kuna maombi ya visiwani na maombi ya bara. Uchawi hauvuki maji. Kwa hiyo inaweza ikawa na faida zaidi, kwa sababu kila mmoja atakuwa na dua yake.
Hawajavuka.
Yes, kwa hiyo naamini kwamba kuna namna ambavyo Simba ana nafasi kubwa pia kushinda hiyo mechi kutokana pia na home ground advantage pamoja na ile atmosphere. Mashabiki 15,000 sio wadogo kama watashangilia na kama watafanya kazi yao vizuri. Yes.
Kwa jinsi ulivyoona mchezo wa kwanza, unaona mechi ya pili siku ya kesho itakuwa ni mechi ya namna gani hapa uwanja Amaan?
Mechi ya pili itakuwa ni mechi ya ushindani. Kama ushindani ulikuwepo kwenye mechi ya Berkane kule Morocco, mechi ya pili itakuwa ushindani kwa sababu kombe iko pale, kikombe unakiona, medali ziko pale, rais wa CAF yuko pale, delegation ya CAF yote unaiona na viongozi wengine waalikwa. Rais wa Zanzibar yuko pale, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi yuko pale na viongozi wakubwa wa serikali. Kwa hiyo hiyo inaenda kuongeza motisha, lakini pia naona fighting spirit ya Simba inaweza ikawa kwa kiwango kikubwa sana. Zile nafasi ambazo wamekuwa wakizikosa naamini wakizitengeneza kesho wanaweza wakazitumia, na of course hicho ndicho ambacho kimewagharimu. Walipata nafasi tatu Morocco alishindwa kuzitumia. Ninaamini pia kesho wanaweza wakazitengeneza na wakazitumia, kwa sababu kesho Simba anacheza kama vile hakuna tena, kama vile hakuna kuwepo na mchezo mwingine tena kwenye maisha yao. Wataenda kucheza kama vile ndio umeoa, lazima uende honeymoon, sababu usipoenda honeymoon tena ndoa hiyo tena itakuwa ndani ni kelele. Sasa unajua honeymoon pale ndio mnaenda kusomana, sababu kuna muda fulani wa kuanza kusomana. Asubuhi ukiamka wewe unaonekanaje? Mama asubuhi ukiamka lazima nikuangalie, au ukiwa umelala asubuhi ukimtazama ndio unajua huyu nimeoa kweli mwanamke. Urembo unaonekana asubuhi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Simba anaenda kucheza kama vile hatacheza tena. Najua nafasi ambazo watakuwa wanatengeneza wataenda kuzitumia, lakini pia najua makosa ambayo alikuwa anayafanya ataenda kuyabadilisha, kwa sababu Simba amekuwa na makosa kwa siku za hivi karibuni, kupiga pasi za nyuma ambazo zimekuwa zikiwagharimu, lakini pia makosa ya Pinpin Camara ambayo amekuwa akiyafanya this time around, anaruhusu magoli ambayo ni mepesi sana. Naamini atakuwa amepewa maelekezo hatafanya makosa yale, kwa sababu hata goli la pili yeye ndiye alichangia, alipiga pasi ya mbali, alishindwa kuelewa kwamba tayari Kagoma alishawekwa chini ya ulinzi, mwisho wa siku anafanywa high pressing, anafunga goli jepesi. So naamini kwa namna ambavyo Simba amekuwa akicheza mechi zake dhidi ya kina Tripoli ya Libya, dhidi ya kina Constantine, dhidi ya kina Bravo, kina wale kina Sfaxien ya Tunisia, anaweza akakumbuka zaidi kile alichokifanya dhidi ya wale Tripoli ya Libya, kina Mabululu. Waliwapiga tatu pale. Mabululu mmoja unajua ni bilioni 4 ilikuwa ile. Na bilioni 4 hiyo ndio na kikosi cha Simba cha msimu huu. Yaani bajeti ya Simba ni bilioni 4 kwenye usajili, Alafu Mabululu mmoja na Simba akampiga goli tatu. Why not ashindwe kufunga huyu jamaa goli 3-0 kesho katika mechi hiyo? Inawezekana. Inawezekana kutokana na wachezaji pengine kutaka mchezo, kujituma zaidi. Kila mchezaji anavaa husika kwamba okay, this is my final. Yaani sijawahi kufika hatua hii ya finali. Mtu kama Kagoma, maskini ya Mungu, Yanga alitaka kumchukua. Unanisikia vizuri? Sasa hivi naongea kwa huzuni hapa.
Hiyo ni maskini ya Mungu hiyo.
Maskini ya Mungu. Hapa naweza nikaongea kwa huzuni hapa.
Okay.
Yaani Kagoma huyu leo anapambana na kila Kamara, alikuwa anasajiliwa milioni 30 kaka. Ngoja nisikitike kidogo. Hapa ndipo ambapo utasikia umelipiwa tiketi. Yaani sasa hivi ananiambia nalipiwa tiketi. Yaani Kagoma huyu mtoto maskini ya Mungu mbichi milioni 30 tena kwa awamu tatu. Alafu wale vijana wanaimba sasa kumekucha na wanatembea na mikataba sasa kumekucha jogo wamewika mjini. Oya. Leo Kagoma anazima fainali. Kina Kamara wanapigwa kiatu. Kagoma anakuambia anasikia filimbi kipenga kinalia huku na huku, anachanganyikiwa. Yuko Simba Sports Club. Kagoma sasa hivi sokoni umng'oi kwa milioni 700. Unaelewa? Kwa hiyo wachezaji wanaenda kuvaa husika kwamba okay, sisi hatujawahi kufika fainali. Yule yule Debora. Sijui Nouma wapi, Nouma ameenda fainali. Au wapi ameenda fainali au wapi? Unanisikia vizuri? Huyo Mpanzu lini ameenda fainali?
Zoefu Ngoma.
Kibu lini ameenda fainali? Ngoma tu ndo ameenda na Raja. Haya, hesabu wengine wote waliobaki. Nani kaenda fainali? Zimbwe hajaenda, Kapombe hajaenda, Chamou Karaboue hajaenda, Shemalona hajaenda, Hamza hajaenda, Kamara hajaenda. Ameenda Ngoma, lakini huyo nani Ateba timu yake ilifika fainali. Sasa unajiuliza maswali kwamba wewe unafikiria wachezaji hawajui kwamba dunia inatazama hiyo mechi. Wachezaji wanafahamu kwamba tukishinda hii, tukichukua hiki kikombe kwanza kwenye transfer market thamani zinapanda, wachezaji wanaweza kupata kazi, madili yanakuwa mengi. Kwa hiyo wataenda kujituma, mimi naamini na watabeba ile kombe, kwa sababu nimeona kuna picha imeunganishwa, kuna kitu hamjaona mie. Nakuja na nadharia 1993, Simba ilikuwa chini ya mfadhili Azim Dewji. Halafu mgeni rasmi wa mechi hiyo alikuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Alafu unaona ile picha imewekwa pale Mzee Mwinyi na Mzee Azim Dewji. Alafu hapa chini amewekwa sasa hivi kijana wake ambaye Mo Dewji anamuita Mzee Azim Dewji baba mdogo. Amewekwa pale sasa hivi Mo Dewji pamoja na mzee na kijana wa Mzee Mwinyi. Maana yake rais wa Zanzibar sasa Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo pale kuna Hussein, pale kuna Mo Dewji. Kwa hiyo kama 93 ilishindikana kwa Azim pamoja na rais wa awamu ya pili hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, inawezekana pengine Mungu ametaka kuirejesha tena kwa mtoto wa Mwinyi pamoja sasa na mtoto wa
Mtoto wa nani wa Azim.
Azim. Sio mtoto wa kumzaa, ukoo damu, damu nzito.
Ya, lakini si mtoto.
Kwa hiyo inawezekana anything can happen, na anaongea kwa sababu nimewaona Simba. Brother, Simba ni giant. Yaani Simba ni kwa sababu sasa hivi hapa Afrika, hapa Tanzania tunamuonaona Simba eh? Mara tumepita huku, umezunguka huko, umemwona Simba, umeenda Kariakoo, umeenda sijui Karume kununua viwalo, umeona Simba. Ila ukipata shida watu hawana exposure kaka. Watu wamekaa wameshiba makukuru saa hizi. Makukuru unajua? Makanda ambaye hajakobolewa. Mtu anaanza kuambia wewe Simba timu ya kawaida, Simba sijui nini. Oya, Simba ukienda nje, mimi nimesafiri na Simba msimu huu. Mimi nimeenda Morocco. Baba, Simba inaanza kuzungumziwa kabla hata airport.
Okay.
Unaenda pale uwanja wa Mohamed wa tano Casablanca, they talk about Simba, unasikia Simba is big club. Tunatoka pale tunaenda kwenye mji wa Aljadid ambako ndio Simba waliweka kambi yao baba, kule kwa kina Msuva. Watu wanaongea habari ya Simba. Unatoka hapo tulienda Misri ile baba. Simba inazungumzwa kwa makubwa na mapana. Tumeenda pale South Africa wanazungumza Simba kuliko wa Stellenbosch. Mashabiki wa Simba wanakuwa kibao, wametoka Joburg kule juzi wanasema, wengine wametoka zao huko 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 kwa Zulu, wengine Cape Town, wengine wametoka kule Port Elizabeth. Unanisikia vizuri? Mbona unakasirika? Simba dude hilo. Dude ni kubwa hilo, naongea dude ni kubwa ile. Kwa hiyo ukisikia Simba ni dude ni kubwa inabidi mheshimu, kwa sababu akienda nje watu wanamuheshimu na watu wanamuogopa kweli kweli, na yuko nyumbani. Watu na timu zao wanapaswa kujifunza kwa Simba. Kesho sasa kuna timu ambazo zimeishia hatua ya makundi msimu huu, yuko Coast na Yanga. Walikuwa wanasema
Wanakuambia wao ndio timu pekee ambayo imeweza kushinda fainali ugenini na nyumbani.
Alafu ikawaje?
Kanuni.
Unajua kuna kushinda fainali alafu umechukua nini? Simba ndio timu pekee inayojua kucheza kwenye uwanja wake wa Mkapa. Ndio maana Kamara akasema ni tuliogopa tungeenda kwa Mkapa tungefungwa. Kamara kaongea leo.
Yaani Mungu ametuepusha na kipigo katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo utaona Simba anajua kucheza game zake. Alifungwa na Raja game mbili mfululizo 3-3. Watu wakajua shughuli ya Simba mafi shughuli, akaenda kuchukua tatu, akamlamba Vipers, akampiga na kwa Mkapa Vipers, akaja Horoya akacheka cheka akaumia saba, nyama huyo akaondoka zake. Tena kipindi kile Jobe baba, Jobe. Saido leo na Mpanzu, Kibu, Jean Charles Ahoua, Ateba, Mutale amewaka Messi yule pale. Hata asipochukua Simba, hata asipochukua ubingwa mimi simdai chochote. Mimi nianze kutumia nishati yangu eti oh, Simba amekosea. Simba wapi? Nani alikuwa anaamini Simba angeenda nusu finali msimu huu? Anajenga timu. Anajenga timu. Ukiangalia namna ambavyo Simba ameenda, ni ametengeneza timu yake. Leo hii watu wana kumbe inawezekana. Yaani Simba ameenda kwa Mungu saidia. Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Hawa hapa wamefika. Sasa unalaumu vipi? Kwa hiyo kwangu naweza kaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na endapo Simba atachukua ubingwa kesho, kuna watu mimi naamini wataumwa. Kuna watu watahama nchi.
Berkane.
Mimi Berkane wapita?
Ah, ndio wataumia
Berkane. Wa hapa. Berkane wa hapa.
Eh?
Berkane. Mimi nilikuwa nategemea kuona leo Yanga leo wako upande wa Simba, leo Yanga Afrika. Rais wa vilabu barani Afrika ni rais ambaye alipaswa pia hata tumuone kwenye maandalizi haya. Mnanisikia vizuri? Jasho lanitoka. Nani ananipigia simu tafadhali? Na kupigia ngoja dakika 0 nahojiwa hapa. Njoo Amani hapa, njoo Amaan Stadium hapa boss. Njoo Amaan Stadium hapa. Ehe, njoo Amaan Stadium ukifika nipigie baba. Ehe. Simu zinaita Zanzibar hapa. Nishaanza kupata maisha. Unasikia? Kwa hiyo nasemaje kuwa Yanga kupitia rais wa klabu ya Yanga ambaye ndio rais wa shirikisho la vilabu barani Afrika, kwenye haya maandalizi ambayo Simba ya CAF yanafanyika, rais alipaswa kuwepo hapa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni rais wa vilabu na Simba inawakilisha nchi. Alipaswa kuwa proud na hiki ambacho kinafanyika kwa sasa, lakini ndio hivyo, sijamuona. Lakini kingine hakuwapongeza hata walipofika fainali. Kwa hiyo unapokuwa rais wa vilabu na umetoka kwenye hiyo nchi husika, embu acha mapenzi ya hivyo vilabu, acha kuendeshwa na mashabiki, amua kufanya kazi kama ambavyo kazi inataka kuwa. Na kesho mimi nategemea wakati wa kuwavalisha medali awepo rais wa klabu ya Yanga na rais wa vilabu. Siiti rais wa Yanga sasa hivi, nampa heshima yake, rais wa vilabu barani Afrika. Kesho natamani kwenye medali pia pale awepo.